Stendi hii ni maombi ambayo wananchi wa Chunya waliyatoa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja hapa Chunya mwaka 2022, na Mheshimiwa Rais aliagiza halmashauri ijenge stendi hii kwa mapato ya ndani, na ndio hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaenda kulitekeleza sasa ili kuweza kutatua changamoto ambazo wananchi wetu wa Chunya wanazo. Gharama ya ujenzi huu itagharimu shilingi bilioni 3.071 ikiwemo pamoja na VAT. Huu utahusisha eneo la kupaki mabasi makubwa na madogo zaidi ya 100, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa jengo la utawala ambalo litatumika kwa abiria, kutakuwepo na ofisi mbalimbali, pia kituo cha polisi, lakini pia kutakuwa na vibanda vya walinzi, vyumba vya ATM vipatavyo 4 kwa benki mbalimbali ambazo zitakuwa ziko tayari, lakini kutakuwa na eneo la hoteli. Pia tutakuwa na vyoo vyenye matundu 21 pamoja na mabafu yake, lakini pia kutakuwa na uwekaji wa taa za sola kwenye eneo hili la stendi ambazo yani kwa maana ya taa ambazo zitatumia umeme wa jua. Lakini kutakuwa na uchimbaji wa kisima kirefu cha maji pamoja na tenki kwa ajili ya usambazaji wa maji kwenye eneo hili.
Mkataba ambao tumesaini hapa leo, kwa maana ya kwamba tumesaini mkandarasi aanze shughuli ambazo tulikuwa tunazisubiri kwa muda mrefu. Mimi na baraza langu la madiwani, waheshimiwa wako pale, tutasimamia kwa weledi na kwa muda ambao umewekwa. Sina uhakika sana kwamba tutakuwa na shida ya fedha, kwa sababu fedha tunayo, kama ambavyo tumesema tunatumia mapato ya ndani kwa kushirikiana na vyombo vya taasisi za fedha. Kwa hiyo tuna uhakika wa 100% kwamba mradi huu utakamilika na wananchi watanufaika.
Sisi serikali, wajibu wetu ni kujenga mazingira wezeshi, mazingira rafiki kwa ajili ya wananchi hawa kuweza kufanya shughuli zao, na miongoni mwa mambo haya ni pamoja na ujenzi wa vitu kama hivi, kujenga stendi ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za maendeleo. So kwa mkoa, mimi wapongeza wananchi wa wilaya ya Chunya, unaofahamu ni wananchi wanaojituma sana kwenye shughuli za maendeleo, wanajituma mno wananchi na wadau. Tunao mambo mengi sana tumejiwekea na tukishajipangia tunafanya. Katika hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna wasiwasi. Lakini kubwa zaidi, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayotutendea.
Serikali yetu kupitia Dr. Samia inaelekeza matumizi sahihi ya mapato ya ndani. Wilaya ya Chunya ni miongoni mwa wilaya ambazo kwenye mkoa wa Mbeya tunajivunia kwa kutumia vizuri mapato ya ndani ya halmashauri. Hapa tumejenga soko la madini pale kwa kutumia mapato ya ndani. Tumejenga miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kituo cha afya Sangambi kwa Junjuru pale, shabiki la Yanga yule pale. Tumejenga kituo cha afya kule kizuri kabisa cha kisasa mpaka moto aliko pale. Lakini pia kupitia mapato ya ndani leo tunajenga hii stendi ya mabasi hapa wilayani Chunya. Maana yake ni kwamba Chunya wako imara na watafanya makubwa zaidi huko mbele. Kwa namna ambavyo wanakwenda, watakuja kujenga vitu vikubwa zaidi kuliko hiki tunachosaini leo. Kwa hiyo mimi kwa kweli mna bahati pia ya kupata viongozi wazuri. Mnaye mkuu wa wilaya yuko vizuri, Bwana Batenga. Yeye ni mfuatiliaji slow but sure, kwa akili nyingi na maendeleo yanapatikana Chunya. Lakini mnaye mkurugenzi wa maamuzi Bwana Kambona. Mnalo baraza la madiwani zuri kabisa, imara, na wanafanya kazi yao vizuri. Lakini pia kwa ushauri wa mheshimiwa mbunge wetu Masache Njelu Kasaka, na yeye alikuwa msumbufu sana ujenzi wa stendi. Tulikuwa tunabishana naye, ukizungumza naye nataka nijenge, yani stendi lazima ijengwe. Hongereni sana wanachunya.